Na mbele yenu ninaye mmiliki wa kiwanda ambacho ni kiwanda mama kwa kampeni yetu ya ujenzi wa ofisi za walimu. Nikisema ni kiwanda mama, ni kiwanda ambacho kimejitolea kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba walimu wetu wanakaa katika mazingira mazuri. Kampeni ya ujenzi wa ofisi 402 ni kampeni inayowaomba wadau na wananchi kuunga mkono juhudi za serikali za utoaji wa elimu bure. Na kama rais ameamua kulipia gharama ya elimu, maana yake na sisi wananchi tuna nafasi ya kuchangia ili kuboresha mazingira, tupate ile elimu bora, sio bora elimu. Kwa nimekuja kumshukuru ndugu yetu na mzee wetu Patel ambaye amekuwa msaada kweli kweli, kwa sababu ameshatupatia zaidi ya mabati 15,000. Kitaalamu mnaita nini? Mabati mnahitaji
Roofing sheet. Alu zinc roofing sheet.
ya ambao ni geji 28. Na thamani yake haya mabati yote ambayo ameyatoa 15,000, thamani yake ni milioni 360. Mchango wake wa pili amenipatia nondo tani 22 ambazo nazo zinakwenda kwenye milioni 30 na kitu, karibia milioni 40.
40.
Kwa hiyo ukijumlisha mchango wake mzee wetu katika kampeni yetu ya ujenzi wa ofisi za walimu ni milioni 400. Na ameniambia nikiendelea kama kuna kulegalega spidi ya upande wa kuwezeka, kwenye upande wa kuwezeka maana yake upande wa mabati, ataendelea kuungana na sisi kuhakikisha walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wanapata ofisi nzuri. Kwa hiyo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwake kwa sapoti kubwa aliyoitoa, na tayari tumeshaanza kuchukua mabati ambayo ofisi za walimu zinaendelea kuwezekwa na ziko kwenye hatua mbalimbali. Na mimi nimemwambia mpaka mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeshapiga hatua, na mwishoni naye atatembelea kuona maendeleo mazuri, na walimu kokote kule watakapomuona wajue na kiwanda chake hiki wametoa mchango mkubwa sana katika kusukuma gurudumu la sekta yetu ya elimu. La pili ambalo niwaambie, mtu kama huyu akijitolea, sisi wazawa na wazalendo na Watanzania kwa ujumla tuna kila sababu ya kununua bidhaa zake. Kadri tunavyozidi kununua tuna faida nyingi. Mojawapo, tunaongeza ajira, sababu watu wengi wataajiriwa na anapanua viwanda. Sasa hivi kuna kiwanda kingine anajenga Pwani pale, kuna kiwanda chake kingine kinajengwa Mwanza. Kwa hiyo anapozidi kupata wateja wengi, ajira inapanuka. Ajira ikipanuka, wanaonufaika ni wazawa ambao wanapata ajira na maisha yao kwenda vizuri. Faida ya pili, tunakuza soko letu la ndani. Soko letu la ndani likikua, uwezo wetu kama serikali wa kukusanya kodi unaongezeka, ili hizi huduma za kijamii, elimu bure, afya, barabara zinazidi kuboreka siku hadi siku. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kumuunga mkono bidhaa yake tutakapoiona popote pale, tuwe wateja, na hasa walimu wajue kwamba nao amewashika mkono kwenye kampeni ya ujenzi wa ofisi zetu 402. Na mwisho, naendelea kuwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kusapoti kampeni hii ya ujenzi wa ofisi za walimu. Najua wako walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi ambao wanaendelea kutunga mkono. Na ni vyema nikawaambia tu kuna makontena mengine 16 kutoka Marekani yenye fenicha za walimu yameshapakiwa na yako tayari kwa ajili ya kuja Tanzania. Tuna makontena mengine 10 kutoka Marekani yanakuja kwa ajili ya vitabu. Tunafungua inaitwa Community Library, na tayari chuo kikuu kimoja cha Marekani wamenitengea dola 700,000 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo community library. Lakini kama vile haitoshi, tunao ndugu zetu kutoka Uingereza wana makontena yao 10 ambayo wameweka vifaa vya matibabu, maanake vifaa vya hospitalini vikiwemo na vitanda. Na zaidi ya yote, ndugu zetu wa China wana makontena mengine 10 yanakuja kwa ajili ya maziwa ya watoto wadogo wanaohangaika huku mtaani wakiwa na mazingira magumu, hasa kutokana na ile kampeni tuliyoifanya hivi karibuni ya kusaidia akina mama na watoto waliotelekezwa. Kwa hiyo tunao makontena zaidi ya 40 ambayo yatakuja kwa ajili ya msaada wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa leo ninao sababu ya kila namna ya kumshukuru ndugu yangu, na nimhakikishie tu sapoti kubwa aliyoitoa hii si tu kwa ajili ya Makonda, ni kwa ajili ya kizazi cha taifa hili, hususani wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanakwenda kunufaika na huduma hii. Tukiboresha mazingira ya walimu, wakawa na majengo mazuri, wakawa na furniture nzuri, Badala ya kwenda washroom za kwenye mabaa, wana washroom za kwao. Ninayo imani kubwa ya kwamba hata ufaulu utaongezeka. Kwa hiyo nakushukuru sana mzee wetu kwa kuliona hili, na umekuwa msaada tangu mimi sio mkuu wa mkoa, nimekusikia umesaidia hata Maji Matitu kwenye ujenzi wa shule, kuliko kwa tatizo kubwa la wanafunzi kutokuwa na sehemu za kujenga za kukaa. Umesaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni huruka yako na wala haujaanza leo kutoa sapoti, na mimi nikiwa mkuu wako wa mkoa najivunia kuwa na wewe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Maneno aliyozungumza mkuu wetu wa mkoa ni ya ukweli, na sisi tulikuwa mbele katika kusaidia jamii katika msaada wa elimu. Ukiona mtukufu Quran au Biblia au hata Gita ya Kihindi imesema mchango mkubwa unaweza kumtoa mwanadamu ni elimu, na anachofanya ni kutoa mchango huu ya elimu kwa jamii, kwa walimu na kwa Tanzania ambao tunaishi nchi hii. Na mkoa huu ina watu karibu milioni 5. Msaada huu na sisi viwanda vyetu viko hapa, na mwaka huu tunategemea viwanda karibu 7 kuongeza production capacity hapa. Hiyo itaongeza ajira. Jumla tunaajiri karibu watu direct indirect 3,000. Hawa wana watoto wanaenda kusoma, wataenda kusoma wapi kama huduma zenyewe ni kama hiyo? Sasa lazima tumshukuru kwanza Mungu, rais wetu mpendwa na mkuu wetu wa mkoa kwamba wanaisimamia hii shughuli ya elimu kama ni shughuli ambayo italeta maendeleo kwa nchi kwa jumla. Asanteni.
Bas bas ba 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 no no bas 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 ba Tiri suwari. Tazama yona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.